Klabu ya Young Africa ilifika salama jana masaa 7. By the way, kutoka hapa saa 5 mpaka kuelekea kule nchi ya Algeria kupitia ndege ya Mama Samia Suluhu Hassan, walifika salama katika nchi ya Algeria. Kubwa zaidi siku ya leo kwa upande wa Algeria kule ni mara baada ya mvua kunyesha katika uwanja wa huko Algeria ambao utatumika kwa ajili ya matumizi special kabisa ya kuchezea mpira, na mpira utaanza siku ya kesho mnamo mitaa ya saa 4 kamili usiku za hapa Tanzania, ni sawa na saa 2 usiku wa kule nchini Algeria. By the way, tutakuwa live na kukupa stories zote ambazo zitaendelea. Sasa gumzo zaidi ambayo limetake over mara baada ya story hapa ni CAF kupitia katika mitandao ya kijamii wamezungumza mengi na kubadili ratiba, ambayo ratiba hiyo bado hawajaiweka wazi mara baada ya mvua kubwa sana kunyesha kule katika ardhi ya Algeria. Mvua imezua gumzo kweli kweli na ime take over like never before katika mitandao ya kijamii, na timu nzima ya Young Africa imesafiri kutoka Tanzania mpaka kuelekea Algeria, viongozi mbalimbali wa bunge kwenda kuiwakilisha ama kwenda kuishangilia klabu yao ya Young Africa. Of course wamebeba watu sio chini ya 200, sio mchezo kweli kweli, kwenda kuhakikisha kwamba lazima washangilie klabu ya mabingwa wa kihistoria. Swali limezua gumzo na limetake over kweli kweli mara baada ya ratiba hii kubadilishwa, lakini pia gumzo zaidi, lakini pia bado haijawekwa wazi ni lini ama saa ngapi mechi itachezekwa mara baada ya mvua kubwa kuonyesha. Na habari ambayo imenifikia hapa na nimeipata nikasema kwamba lazima tuizungumzie bwana. Na mvua kubwa inaendelea nchini huko Algeria, na kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa imetajwa kuwa siku ya kesho itakuwepo mvua kubwa zaidi yenye ngurumo na radi. Sasa of course hizo ni tabiri za hali ya hewa za kule nchini Algeria, kwa maana kesho mvua itakuwa kubwa kweli kweli na imezua gumzo kweli kweli na imetake over. Kama mvua itakuwa kubwa basi watacheza mpira, lakini pia kama itakuwa kubwa na ngurumo na radi basi mpira hautochezeka. Niko hapa nimechill, nitakupitishia update zote ambazo zitaendelea kupitia Algeria.